بقيادي هيجتم يوم الرحيل فؤادي، سرتم وسار دليلكم يا وحشتي، الشوق أقلقني وصوت الحادي، ويلوح لي ما بين زمزم والصفا، عند المقام سمعت صوت منادي، يقول لي يا نائما جد السرى، عرفات تجلو كل قلب صادي. نال من عرفات نظرة سعد، نال السرور ونال كل مراد، تالله ما أحلى المبيت على منى في ليل عيد أبرك الأعياد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه. فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فإن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia mimi na wewe leo kuweza kwa baadhi ya watu kuyaanza masiku kama haya matukufu, na wengine wakiwa wataanza kesho. La muhimu ni kwamba ni vipi Muislamu ataenda kuyatumia masiku kama haya ambayo ni masiku matukufu ndani ya ulimwengu, au katika masiku yote ya ulimwengu hakuna masiku matukufu kama masiku haya 10 ya Dhulhijja. Kama tulivyoelezwa kwamba muhadhara wa leo utakuwa ni nasiha au an-nasaihu lilhujjaj, nasiha kwa ambao wanaenda katika mji wa Maka kutekeleza ibada ya hija. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi ambao hatukujaliwa kwenda mwaka huu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufik na sisi kuweza kufika sehemu kama ile, liyashhadu manafi'a lahum, ili tukashuhudie ile manfaa ambayo kwamba Allah ameyaweka, manfaa ya kiimani, manfaa ya kiakili, manfaa ya kielimu.
Nasiha kama hizi nimezigawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, nasiha kabla ya kwenda hija, yani bimaana kuna wengine wataondoka leo, kisha kuna nasiha baada ya kurudi kutoka wapi hija na kurudi katika miji yetu. Nasaha ya kwanza ambayo kwamba ningependa kuitanguliza kwa mahujaji ni ashukuru lillahi ta'ala, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ansahala lahum adhihabu ila Makkah, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuwasailishia juu ya kutekeleza ibada kama hii ya hija, kwa sababu ni wengi wametamani, ni wengi wamepanga, ni wengi walikuwa na azma ya kutekeleza ibada kama hii, lakini kwa njia moja au nyingine, pengine kuna mtu alikuwa na uwezo wa kwenda na amepanga ratiba yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya jana au juzi akampatia maradhi ambayo kwamba ikawa ni sababu yeye kutoenda sehemu kama ile, lakini kifedha na kiuwezo amejipanga. Kuna wengine tumetamani tukatia azma, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ile taufiki yake bado hajatupatia. Tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi wenye kanyaga ardhi tukufu kama ile. Kwa hivyo kwanza ni mtu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye kwamba amepanga akajitayarisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampatia hatua kuhudhuria sehemu kama ile na kutekeleza kama ibada kama hii ya hija. Na jambo la kushukuru si kila mmoja anayeshukuru. Allah sema wa qalilun min ibadi ash-shakur, katika waja wangu ni wachache ambao kwamba wanazitizama neema zangu wakazingatia neema kama zile, kisha wakanishukuru juu ya neema kama zile. Wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Kwa hivyo kushukuru si jambo rahisi. Kushukuru ni mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akutie imani, ni mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe kuithamini neema kama hii au neema yoyote ambayo kwamba Allah atakupatia. Na katika neema ambazo kwamba ni kubwa tukubaliana nazo sisi Waislamu ni kwamba Allah akuwezeshe, akupatie hatua, kupatie uwezo wa kimali na kiafya kuhudhuria na kutekeleza ibada kama hii ya hija. Kwa hivyo ewe ambaye kwamba umejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe ambaye kwamba umepewa fursa na Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kutekeleza ibada kama hii, ni juu yako umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema kama hii, kwa sababu ni neema adhim, ni neema kubwa ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kumpatia kila ambaye kwamba amepewa fursa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria sehemu kama ile. Nasaha ya pili ambayo kwamba nitaitanguliza kabla ya mtu hajaondoka kwenda kutekeleza ibada kama hii tukufu au ibada kama hii kubwa, an yusiya ahlahu wa ashabahu bitaqwallahi azza wa jalla. Ikiwa ni baba ndani ya nyumba, Allah amempa fursa ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Ikiwa ni mama, Allah amempatia fursa kutekeleza ibada ya hija. Ikiwa ni mume ndani ya nyumba, basi kabla hajaondosha mguu wake kuelekea sehemu ya airport kupanda ndege kuhudhuria sehemu kama ile, aikalishe familia yake, awakalishe wanawe, amkalishe mkewe, aikalishe familia yake, aipatie nasaha ya kushikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kuna mafungamano gani baina ya mtu kuhudhuria Maka kutekeleza ibada ya hija Na mtu kuwapatia nasaha watu wake wa nyumbani. Sababu mbili za msingi. Kwanza, huyu mtu yasafiri aenda sehemu ya mbali na familia yake, kurudi na kutorudi bimashiatillah. Kwa hivyo hizi nasaha zitanguliza, lau Allah hatomwafikia kurejea nyumbani kukutana tena na familia yake, pengine ndiyo malakul maut atakutana naye kule, ima katika tawaf, ima katika Arafa, ima katika Safa na Marwa, ni kwamba itakuwa ameiacha familia yake na nasaha ya kimungu. Na haya tumeelezwa katika Suratul Baqara, Yaqub alivyohusia wanawe, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Nabii Yaqub afikiwa na maut, lakini awapatia nasaha, awapatia ujumbe, awaachia kitu wanawe, kitu ambacho kwamba kitakuwa ni bora kwa wao lao watashikamana nacho katika ulimwengu kama huu. Kwa hivyo mtu kuwapatia nasaha familia yake kwamba yeye aenda tekeleza hija, akawapatia nasaha za kimungu, ni kwamba lau hatojaliwa kurudi nyumbani kwake, ameiacha familia yake katika barabara, katika msingi ambao wamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza. Pili, tasawwar wewe katika akili yako umeenda katika ibada kubwa kama hii ya hija, ibada tukufu, ibada ambayo kwamba yakamilisha nguzo tano za Uislamu, lakini wewe uko kule watekeleza ibada, wasali, wasoma Qur'ani, watekeleza ibada ya tawafu na zinginezo, lakini huku mtoto wako ni taruku sala, lakini huku mkeo atembea hali ya kuwa hajistiri namna Uislamu unavyotaka. Tayari itakuwa ni dosari umejiwekea wewe katika ndimi za binadamu, katika ndimi za watu. Ah, fulani ameenda hija bana na watu wake wako hivi, na maana gani bana? Si bora angekaa na familia yake akaifundisha dini? Umeona? Kwa hivyo akadimishe, atangulize, aipatie familia yake nasaha za kimungu, ili akiondoka ameenda kutekeleza ibada na ameiacha familia yake katika ibada ya wasia wa kumwogopa na kutekeleza yale mambo ambayo kwamba Allah yaridhia. Sasa wewe watekeleza hija, lakini mwanao aonekana msikitini fajiri kwa jamaa, dhuhuri kwa jamaa, asri kwa jamaa, magharibi kwa jamaa, isha kwa jamaa. Ndimi za watu zinakuongelea vizuri iliyoko mbali, na ndimi za watu zaongelea vizuri familia yako uliyoiacha. Kwa hivyo katika nasaha ya pili ambayo kwamba anaipeana kwa watu waliojaliwa kutekeleza ibada kama hii, wawahusie watu wao, familia zao na marafiki zao juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia watatu ambao wale ambao wamejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kutekeleza ibada kama hii kubwa, ibada tukufu ya hija, an yaktuba malahu wama alayhi min ad-dayn. Waondoka wewe, ni safari ambayo kwamba haijulikani utarudi au haurudi. Na tabaan ulimwengu wetu wa sasa imekuwa ni hatari sana. Mara watu wameangukiwa na cream, mara watu wamekanyagana Safa na Marwa, mara. Sasa wewe waondoka waenda sehemu ya mbali, ni wajibu wako wewe kama baba, kama mume ndani ya nyumba, kama ndugu, kama unapoondoa hatua yako kuelekea kwenye kipando chako ili kuelekea katika mji wa Maka kutekeleza ibada kama hii, ni wajibu wako uandike yale madeni unaodai na unayodaiwa, ili lau la tokezea la kutokezea, usiafikiwe kurejea tena kukutana na jamaa zako na familia zako na marafiki zako, Basi umewaachia mpangilio, umewaachia madeni ambayo kwamba wewe wadai na yale ambayo kwamba yadaiwa. Na masala ya deni sisi tunachukulia ni mepesi sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote atakayechukua deni au amana sawa kwa mtu, nia yake ndani ya roho yake ikawa ni kulipa deni kama ile, lakini amri ya Allah ikapita, yani mauti akamchukua, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawasailishia watu wake wamlipie deni kama lile. Na yeyote atakayechukua deni ikawa ndani ya moyo wake nia yake kwamba nikipata nitamlipa, nisipopata shauri yake bana, ikawa ndani ya moyo wako wewe lengo lako si kulipa deni, pengine wapata pesa lakini mwezi ujao, kama vile watu walio na uwezo. Hatari iliyoko kwamba mtu kila ana uwezo lakini haendi kutekeleza ibada ya hija. Kwa nini? Inshallah mwakani biashara ikifunguka zaidi, inshallah mwakani mambo yangu yakifunguka zaidi. Si masala ya kufunguka zaidi, ni masala una uhakika gani utafika mwakani kutekeleza hija. Hivi sasa mambo yako sawa, nenda. Yakiwa sawa zaidi, nenda na mkeo mwakani, lakini wewe umetekeleza. Sasa leo watu wanakufa wana uwezo na hawakutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo ya kwanza ni hilo. La pili ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha hatari na uzito wa suala la deni, ilikuwa Mtume haswali jeneza la mtu mwenye deni mpaka ile deni itoke kwenye dhima ya watu. Kisha basi, ndugu yangu Muislamu, kuwa na ihtimamu kubwa juu ya kulipa madeni. Kwa nini? Tasawwar wewe, maiti yako imeletwa hapa msikitini, imamu amesimama, inshallah ni mwanadamu huyu, ameishi na watu, wamekosana, wamefanya na hivi, tuomba inshallah mumsamehe. Pili atatangaza ni deni, kwamba ni mwanadamu amechukua, amepeana, kwa hivyo inshallah yote mwenye deni ajitambulishe. Sasa tafakari wewe katika akili yako kwamba kuna mtu katika wale waliohudhuria alijua kwamba wewe ulikuwa na uwezo wa kumlipa 5,000 zake, lakini ilikuwa ukimsongeza songeza wewe, atakuswalia kwa sababu ataka janna, ataka thawabu kwa Allah, ataenda kukuzika, lakini ataka ujira wa qirat, sio? Atahudhuria mazishi yako kwa sababu ataka fadhila na thawabu kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Lakini tasawar kwamba lile deni asiliondoshe ndani ya kifua chake, utaenda mjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Binadamu tuko tofauti. Mara ngapi sisi tutakosewa, inafika muda yule bwana anakuja kuomba msamaha, wamsamehe tu kwa juu, lakini anaamua sema ana huyu mtu alivyonifanyia bana, lakini uso wake dhahir, ashekha, kitambo mimi toka siku ile bana nikusamehe bana, fi dunya wala akhira. Ndo kauli zetu hizo. Allah amekusamehe fi dunya wala akhira. Akhira hakuna kusameheana, kusameheana ni hapa duniani. Lakini kumbe na moyo wake ana kifundo fulani amekiweka. Kwa hivyo masala ya deni ni muhimu sana. Usingojee mpaka umekufa wewe watu tena waanze kufikiria mara mbili mbili, nimsamehe nisimsamehe, bwana alikuwa mkorofi sana, alikuwa na pesa, alikuwa na biashara, lakini 2000 zangu nipeleke naye, na mimi simsamehe mpaka mbele ya Allah. Nani wajua kwamba wadaiwa wewe na fulani? Hakuna. Pengine hata kuandikishiana ni ule usuhuba mliokuwa nao bwana. Na rafiki yangu bwana, nimeshika kidogo, nimedhikika, hebu nikopeshe 3,000 kisha nitakulipa, pengine wiki ijayo, mwezi ukiisha, inshallah nitakuona. Bana ametoa kwenye mfuko ankupa. Hakuna mkataba, muona mmeandikishana wala mashahidi. Sawa, umeenda mbele za haki, au umekaa mwaka miaka miwili wampeleka huku na huku, ukaenda mbele za haki, yule bwana akajua kwamba ulikuwa na uwezo wa kumlipa, lakini ulikuwa mpeleka huku na huku, ule bwana akabakia nalo na moyo kwamba huyu bwana tutaenda pambana mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah akikujalia neema kama hii, Na safari kama hii ya kutekeleza ibada kubwa kama hii, basi kabla hujanyanyua mguu wako kuelekea kwenye kipando cha kupeleka sehemu kama ile, andika madeni unayodai na unayodaiwa. Umeafikiwa kuregea, fa ahla wa sahlan, tekeleza yale madeni ambayo wadaiwa, lipa. Haukujaliwa, umeiacha familia yako ala basiratin, umeiacha familia yako ikielewa, ikifahamu ni kitu gani cha kufanya, kwa sababu anta katabta ma alaika, umeandika yale ambayo kwamba ya kuhusu kutokamana nini na madeni. Wasia wa nne ambao unautanguliza kwa wale ambao kwamba Allah amewapatia fursa ya kwenda kutekeleza ibada kama ya hija, wayambaghi an yattakhiba lihajjihi wa umratihi nafaqatan tayyibatan min mali halalin. Safari kama hii aitengee, aiwekee, aitolee kitu au mali ambayo kwamba ni halali kwa ajili ya kutekeleza ibada kama hii. Isiwe wewe umeenda kuchukua mkopo wa riba ndio enda nao hija. Isije ikawa wewe pengine ni mfanyikazi wa kiserikali mathalan, umeweka pesa zako katika benki ukapata faida za kiriba, ukaona sasa hizi faida mimi napata ni 600,000, hizi ni riba hizi, acha nikasafishe mimi. Manake wengi wetu tuko hivyo, jamaa, kwa maana nenda safishe hizi bana, lakini zile za halali aziwacha, achukua zile ambazo kwamba si za halali. Chunga sana, waipoteza ibada yako ya hija. Sawa, hija ukiangalia sana mengi yamefungamanishwa na dua. Hija ukiangalia kwa ndani sana imefungamanishwa na dua, kama vile swala. As-salatu lughatan ad-du'a, swala kilugha ni dua. Sasa ikiwa hija imefungamanishwa sana na dua, labbaik allahumma labbaik, ukiwa tawafu pale kuna dua watakano adhiya uzilete uombe, ukiwa Safa na Marwa, ukiwa Jabal Arafa uombe dua, sawa. Ikiwa Mtume athubutisha katika hadithi ambayo kwamba katika Riyadhus Salihin kwamba mtu ambaye kwamba amechoka, aonesha athari ya safari, hali yake ni mzito, yani ana hali ambayo kwamba akimuomba mwanadamu mwenzake ni haraka kumsikiza, ni hali ambayo kwamba akimuomba nayo Allah, Allah ni haraka kumsikiza. Na ndio maana katika salatul istisqa utaona watu watoke na nguo za matambara zikiwa kwamba si hali nzuri, ili kwa ajili ya ule unyenyekevu, asa Allah ataangalia kwa jicho la rahma. Mtume akamzungumzia huyu bwana pamoja na kwamba ana hali ya kuvutia kukubaliwa dua yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana hali ya uchovu, ana hali ambayo kwamba itamfanya awe na unyenyekevu kwenye dua yake, ambayo kwamba unyenyekevu ni katika asbab za kukubaliwa dua ya mja. Lakini Mtume akasema wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajaba lahu. Pamoja na kwamba huyu mtu ana yote haya, lakini ana sifa moja tu, nguo alizovaa amezinunua na pesa za haramu, chakula anachokula, maji anayokunywa ni haramu, ye mwenye mzima amelelewa na haramu. Fa anna yustajaba lahu. Mtume asema vipi atajibiwa huyu mtu? Vipi atajibiwa huyu mtu? Kwa hivyo yule ambaye kwamba amejitayarisha kwenda hija hajachelewa kama hajaenda. Badilisha, rekebisha mali ambayo kwamba waitoa kwa ajili ya kujibu mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha tayyibun yuhibbu tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri, apenda vizuri. Kwa hivyo mtengee Mwenyezi Mungu wa halali, toa mali yako ya halali, Toa pesa zako za halali kwa ajili ya kutekeleza ibada kama hii ya hija, kwa ajili ya kutekeleza ibada kama hii ya hija. Kwa hivyo ni jukumu la kila ambaye kwamba amejiandaa ama ambaye kwamba ana azma makani ya kwenda hija, basi ajue kwamba hija ni ibada, waenda kumwitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ni mzuri, ataka vizuri, basi mtengee pesa za halali kwa ajili ya kutekeleza ibada kama hii ya hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anapotoka mtu na mali ya halali, pesa ya halali, akaenda kutekeleza ibada ya hija, ikawa yunadi labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka la sharika lak, basi Allah mwambia labbaika wa saadaika. Ikiwa mali yako ni ya halali, basi Allah na yeye akuitikia, Allah na yeye akupokea, Allah na yeye akufanyia mazuri, kwa sababu umemtengea Allah mazuri. Mtume akasema vile vile, atakayetoka hali ya kuwa amekusudia hija na umra, lakini mali anaoenda nayo si ya halali, anaposema labbaik allahumma labbaik, Allah subhanahu wa ta'ala amuitikii, amwambia la la labbaik, sikuitikii mja wangu. Kwa nini? Umekuja na cha haramu, umekuja na mali ya dhulma, umekuja na mali ya riba, umekuja na mali ya haki ya mtu, umekuja na mali ya mirathi ambayo kwamba umewaficha ndugu zako. Kwa hivyo utazunguka ile Alkaaba, utaenda Safa na Marwa, utaenda Jabal Arafa, tabu, shida, jua, machovu. Ukirudi katika mji wako wewe hujapata lolote kutoka na ibada yako. Umechoka, umeacha familia yako, umetumia pesa zako. Ibada ya hija ni ibada nzito. Kwanza ni nzito kwamba mtu toa mali, na hasa ulimwengu wetu wa sasa takriban 500,000 mtu kwenda hija. Hawe na mkeo watakwenda hija pamoja, milioni hiyo. Wengine sisi milioni tutaisikia jina tu, hatujui lini tutakamilisha ifike milioni. Sawa, sasa umetoa mali yako, wakati wako, machovu yote yale ya Safa na Marwa, tawafu, kwenda Arafa, kwenda Mina, kwenda Muzdalifa, kwenda wapi, kwenda wapi, kwenda wapi, halafu uregee ibada yako ni habaa manthura. Utakubali Muislamu kweli? La. Kwa hivyo yule ambaye kwamba ameafikiwa sasa abadilishe, na yule ambaye kwamba ameweka azma ya mwakani basi amtengee Mwenyezi Mungu ya halali. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mali ya halali ambayo kwamba tutaenda kutekeleza ibada kama hii ya hija. Nasaha ya sita ambayo kwamba nitaitanguliza wale ambao kwamba wanaenda hija, an yashaba fi safarihi al-akhyar min ahli at-ta'ati wat-taqwa. Unapopanda kwenye ndege, aghlabia watu wanaoenda hija sana hujuana. Kama ni watu wa Mombasa wajuana, watu wa Nairobi wajuana, watu wa Garissa wajuana, watu wa Mumias wajuana, watu wa Turkana wajuana. Kwa hivyo unapoingia kwenye ndege ukashuka ile sehemu unaofaa kushuka kuvaa ihram, basi katika lile gurupu angalia ahlu salahi, angalia mtu aliyetengea, mtu ambaye kwamba ni mtu wa kimungu. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala asema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Hija ni ibada kubwa. Faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kwenye haja kutaka nafasi kufanya madhambi, Wala kufanya mukaddimati aljimaa, hata kama umeenda na mke wako, yatakana ukifika pale Maka ama ukipanda kwenye ndege utie nia kwamba dadangu huyu, ndio kidogo ule moyo siku pige pige, maana ukibaki na moyo kwamba ni mke wangu, yaweza kuja fikra ni mke wangu tukiwa nyumbani. Faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Katika msiba ambao kwamba patikaniwa sasa, zama zetu za sasa, watu wakienda hija, watu hufanya mijadala mpaka kwenye tawafu. Kwa hivyo chunga na ibada yako ya hija, ni ayama maadudat, masiku machache utarejea kwenu. Hata mtu akishughulisha na mjadala, mwambie tuko hija Sheikh. Maana kuna wengine hawachungi. Ah, Sheikh vipi muondoka juzi eh? Ilikuwa tarehe ngapi kwa kwenu Kenya? Unaona mjadala tayari. Ah, basi mbona ufuati kwenu, mbona ukuja huku ufuata huku? Umeona? Yaani kuna mtu ni maumbile ana khilqia ya kugusagusa watu. Wachana na watu kama hao. Fuatana na ahlu salah, watu ambao kwamba ukiwaona wewe wakupeleka kwa Mungu, watu ambao kwamba ukiwaona wakwambia soma Qur'ani, watu ambao kwamba ukiwaona wakwambia nini swali swala za sunna na faradhi kwa jamaa, watu ambao kwamba ukiwaona wakwambia fanya dhikrullah. Kuna watu ukiwaona tu bila kuambiwa wamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio watu we karibu na wao, na ujiepushe na watu masufaha, wajinga na fusaka, wale watu ambao kwamba hawachungi ibada zao. Kuna watu shekhe waenda hija wakirudi ni habaa manthura, tharthar, insan tharthar, yani mtu hajali, yuko mbele ya Kaaba, yuko Arafa, yeye ni story tu bana. Vipi bana ile biashara bana, mimi siku ile nilikufuata bana, sikukuona tena. Yuko Arafa shekhe. Vipi bana, basi tukirudi Kenya inshallah situpange. Lakini fulani bana, mimi nilijaribu naye biashara hata usijaribu hiyo. Usijaribu kabisa bwana fulani fulani bana, asengenya kwenye tawafu. Labbaik Allahumma la. Sasa tukifika nyumbani basi mimi nitatoa laki na laki fanya biashara. Labbaik Allahumma labbaik. Sheikh, unaharibu ibada yako kwa mambo ya kipuzi. Kwa hivyo unapopanda ndege kipando chako, unapofika sehemu kama hii, fandhur ahla salah, angalia watu waliotengea, watu ambao kwamba ukikaa nao ni da'wa, ni darsa, ni tadhkiri, ni adhkar, ni Qur'an. Shikamana na hao ili ukimaliza ibada yako ya hija uwe minal faizin, katika wale ambao kwamba Mtume asema man hajja, atakayetekeleza ibada ya hija asifanye rafath au fusuq, asifanye mambo haya, basi anaporegea nyumbani ataregea kama mtoto mchanga alizaliwa na mamake, bimaana hana dhambi hata moja. Imefungamanishwa na kuacha upuzi. Haya malipo ya mtu kusamehewa madhambi yake yote imefungamanishwa na mtu kuacha upuzi. Kwa hivyo ukimwona mtu anaanza mijadala mijadala, mtu anaanza story stories mlizoachana nazo huku, achana nayo bana. Mwambie shekhe, niko hija. Khalas, nenda zako. Katika nasaha ya mwisho kabla ya kwenda, an yataallama la al-ikhlasu lillah, mtu aike nia, asafishe nia kwamba hii ibada anaitekeleza lillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu ssalata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyima. Ikhlas ndio msingi wa kila ibada. Usiende kwa nia kwamba waenda tua, mimi naona kwenye TV tu, lakini inshallah mara hii bana nenda kuona Al-Kaaba live bana, nenda kuona kaburi la Mtume live. Wewe utaandikiwa umeenda tua, ukwenda kutekeleza ibada ya hija. Al-ikhlasu lillah. Au wewe umeenda kwa sababu ukirudi watakuone alhaj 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 bana, uitwe alhaj, inaonekana umeenda wapi? Hija. La, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu ssalata wa yutu zakat wa dhalika dinul qayyima.
Dini iliyotengea, dini inayokubalika imefungamanishwa na ikhlas. Imefungamanishwa na ikhlas. Kwa hivyo msingi mkubwa al-ikhlasu lillah. Mimi naenda hija kwa sababu ni ibada, ni kwa sababu nimesikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi natekeleza. Ni kama mfano wa kuchinja. Wakati wa jahilia Makuraishi ilikuwa wachinja Waarabu, ama ilikuwa wachinji? Ilikuwa wachinja yaumun nahri, na sisi tuwachinja. Tofauti nini? Wao walikuwa wakichinja kwa ajili ya masanamu, sisi tuwachinja kwa ajili ya nani? Allah. Ikhlas ikatofautisha ibada hiyo hiyo moja, lakini ikajalia hii ikakubaliwa ni dinul qayyima, hii haikubaliwa kwa sababu ya kosa nini? Al-ikhlas. Kwa hivyo ibada ya hija ni kama ibada zingine, inahitajia ikhlas katika hija. La mwisho kabisa ni kwamba mtu ajifundishe. Mwenye Matnu Zubada na maneno mazuri asema, tuliyosoma kitambo 2005 Salihina, asema waman bighairi ilmin ya'malan a'maluhu mardudatun la tukbalu. Kuanzia 2005 leo nimehifadhi kwa sababu nilikula rota moja ikaingia nikahifadhi mwenyewe. Yoyote atakayeeleza ibada ya aina yoyote, sawa, ibada ambayo kwamba hana ujuzi nayo, wewe waswali lakini hujui swala nini, wala ukirukuu sema nini, wala ukikosea tahiyatu ya kwanza utafanyaje, ukikosea rukuu ukainuka ukarukuu mara mbili, au ukaenda sijida moja ukainuka ushasimama utafanya nini? Ikawa jisalia salia tu, wewe ni katika wale ambao kwamba wakikosa jamaa swali rakaa 8. Kuna watu sione waswali jamaa kwa sababu wapenda jamaa, ni kwa sababu akiteleza akakosa jamaa kutaswaliwa 8. Sawa, usiwe katika hao. Kwa hivyo ibada yoyote inahitaji ujuzi, na hivi hata sisi kwa wanadamu, wewe ukafungua madaris au madrasa, waweza mwandika mwalimu ambaye kwamba hakutakharaja taraudha, ukamfanya mwalimu kwako, wezi sadis, ibtidai, sio mutawasit, thanawi, jamii, kwa sababu wataka kile kitu kiendeshwe kielimu. Kazi yoyote ukienda kutafuta waulizwa ujuzi na experience. Kwa nini? Vipi ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo hii ibada ya hija ni ibada kama zingine, jifundishe na ujue. Na lillahi alhamdu, siku hizi kufanywa masemina, shika yale ambayo kwamba waambiwa yale ya msingi yatekelezwe. Naona wakati umesonga sana, watu waregea mashule, wengine waenda makazini. La muhimu ndugu zangu Waislamu, ya baada ya kurudi mawili tu, tagusia kwa haraka. Ni mtu akirudi baada ya hija, nasaha ya baada ya hija, almudawamatu ala taat, dumu katika taa. Ile hija ifanye ni kama ni turning point yako ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio tabia ya ibada zote. Ibada zote Allah alizoziweka lengo lake ni kurejesha kwa nani? Saum la'allakum tattaqun, inna salata tanha an, inna salata, baada ya kuswali, angalia lugha kwa ndani, inna salata tanha anil fahshai, yani ukiswali utaepushwa na haya, ukifunga utapata takwa Allahi, na ukihiji utarejea katika barabara ya nani? Kwa hivyo baada ya hija ukirejea, usibaki na jina tu la alhaji alhaji, la, dumu katika ibada ulizokuwa kuzifanya kama sala, Qur'ani, dhikrullah na sadaka. Lingine tarkul maasi, baada ya kurudi zako baada ya kutoka hija, wachana na maasia, fanya ndio turning point yako ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza tusaidishie katika kutekeleza ibada ndani ya haya masiku 10, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwapatia fursa kwenda sehemu kama ile, Allah asaidishie safari yao, awakubalie ibada zao, afanyie wepesi ibada kama hii. Na sisi ambao kwamba Allah kutupatia fursa, asichukue roho zetu mpaka twende tukazuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala na kabri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا جئناك تائبين وفي عفوك راغبين فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وشكرا لكم وجزاكم الله خير.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza kabisa tutarejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na wote ambao wameweza kukaa kusikiliza.